Unastahili. Wewe ni Mungu mkuu uliyetamalaki juu ya uso wa mbingu na juu ya uso wa nchi. Kwenye kiti chako cha enzi unaangaza katika utukufu wako. Heshima na adhama ndiyo mkufu wako. Kiti chako cha enzi kimeinuliwa na mahali pako ni patakatifu, ambako malaika na majeshi ya mbinguni wanaanguka na kusujudu na kuadhimisha na kutukuza wakisema, mtakatifu, mtakatifu, uliyeko, utakayekuweko milele yote, uliyechinjwa ukamwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi la ulimwengu wote upate kukombolewa kupitia damu yako Yesu, uliyepewa mamlaka juu mbinguni na duniani. Ndio maana tunakuadhimisha, ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakupa sifa, maana wewe unakaa katikati ya sifa, unainuliwa katikati ya vinywa vya watoto wachanga wanyonyao. Uliweka sifa ili usifiwe, ili utukuzwe, ili uadhimishwe, ili uabudiwe. Hakuna Mungu mwingine. Dunia yote imejaa enzi na utukufu wako. Ndio maana unaitwa mwenye enzi, Yawe, El Shaddai, El Shama uliyeko katikati yetu, Mungu uliye mponyaji, Jehova Rafa, Elohimu El Gibo, Mungu unayetosheleza, Mungu unayeganga majeraha ya wote waliovunjika moyo, Mungu unayeinua vilema, maskini na wanyonge na wahitaji, wote ni wa kwako. Hata walio na kiu, hata walio na njaa unawashibisha. Wanyama wa mwituni unawazalisha wewe, viumbe vyote unavizalisha wewe. Unabadilisha majira na nyakati yaliyobeba kusudi lako kwa ajili ya ulimwengu na watu wanaoishi na viumbe vinavyoishi. Wewe ni mtakatifu usiyelinganishwa, usiyefananishwa. Wewe ni Mungu wa kweli na wa pekee unaishi na kutawala. Pokea sifa, shangwe na vigelegele ni vyako, utukufu ni wako, mamlaka ni yako, yote ni yako Bwana. Kwa ajili ya Yesu Kristo aliwezaje kuukomboa ulimwengu wa mwili? Ndio maana dini zote hazifahamu na wala hazijui kwa nini Yesu alikuja kuukomboa ulimwengu wa mwili. Haleluya, mpe Bwana makofi. Ili Yesu aweze kuifanya kazi yake ya kuukomboa ulimwengu wa mwili kwa ufanisi, ilibidi au ilimlazimu ajibadilishe, ajifananishe na vitu vichache ambavyo nitavisema. Yesu alijigawanya katika makundi matano au saba, na makundi haya utajua uhalisia kwa nini Yesu alikuja kuukomboa ulimwengu wa mwili na aliwezaje kuukomboa ulimwengu wa mwili bila kujigawanya katika nafasi au sura mbalimbali za uhalisia wa vile vitu. Kwanza, Yesu alivaa sura ya Mungu. Yesu alivaa sura ya Mungu. Mwambie jirani yako, Yesu alivaa sura ya Mungu. Alipovaa sura ya Mungu hakujilinganisha na uungu wake na ile sura ya Mungu, akajibadilisha, akajigawanya, akawa mwanadamu halisi, akachukua sura ya binadamu. Na alipochukua sura ya binadamu akajibadilisha, akachukua sura ya mnyama. Ndio maana anaitwa mwana kondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za ulimwengu, azichukuaye dhambi za ulimwengu. Hata Yohana akasema, tazama mwana kondoo anayekuja azichukuaye dhambi za ulimwengu.
Yesu akalinganishwa au akajifananisha na mzabibu, mimea. Pia Yesu akajilinganisha na miamba. Yeye ni mwamba imara, ni ngome imara, na wote waliomkimbilia wakawa salama. Jambo la nne, jambo la tano, hilo la tano, miamba. Jambo la sita, sura ya maji. Yesu anaitwa maji yaliyo hai au maji ya uzima. Nitakutajia vitu hivyo vinatokana na nini, kwa nini Yesu aliweza kuukomboa ulimwengu huu. Ndio maana hata dini nyingi zimeanza kutengeneza miungu, zinaabudu ng'ombe, zinaabudu wanadamu, zinaabudu vinyago, lakini hazijamkubali huyu Yesu aliyejibadilisha katika maumbile au sura za vitu vingine. Mwisho, Yesu alijifananisha na moto ulao, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Na siku ya leo pengine wewe hujamjua Mungu wa kweli, pengine hujajua ubinadamu wako uliwezaje kuchukuliwa na Yesu ili aweze kujifananisha na wewe, aweze kuchukua dhambi zilizokuwa ndani yako, aweze kuzibeba katika mwili wake ili wewe upate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 18 hadi mstari wa 23. Ninajua leo utapona. Ninajua leo utapona. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kupona? Pengine huko ulikokuwa walikuwa nakuhubiria habari za kwenda mbinguni, toa ubarikiwe. Ukija hapo unahubiriwa injili nyingine ya kweli, sio ile. Haleluya. Hapo unahubiriwa ili akili yako ijue, itambue kwa nini upo duniani. Waefeso sura ya 4 mstari wa 18. Tuanze mstari wa 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Kumbe wanadamu walioko katika mataifa au katika ulimwengu wanaenenda katika ubatili wa nia zao kwa kumkataa huyu Yesu aliyekuja kuukomboa ulimwengu wao. Mstari wa 18 anasema, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kuna ubatili katika nia, akili zimetiwa giza, wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani ya mioyo yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mstari wa 19, ambao wakisha kufa ganzi, wanakufa ganzi, wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mstari wa 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Kumbe kuna kujifunza habari za Kristo. 21, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, kweli ilivyo katika Yesu. Mstari wa 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. 23, mfanywe wapya katika roho ya nia. Mkijifunza katika Kristo, mkamjua huyu Yesu, nia zenu hazitakuwa na ubatili, wala akili zenu hazitatiwa ujinga wala giza, wala hamtakuwa na ufisadi ndani ya mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilikuwa ni neno la utangulizi. Nataka sasa nieleze kwa nini Yesu alivaa sura ya Mungu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuwa ni Mungu, na huyo neno alitoka kwa Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo neno ni Yesu. Sema neno ni Yesu. Nataka unatakiwa ulisikie neno, sio usikilize maandiko. Sisomi maandiko, nasoma neno. Yesu anawaambia maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Nataka Roho wa Kristo aseme na roho yako, aseme na moyo wako, alete uzima ndani yako katika viungo vilivyokufa. Yawezekana akili yako imetiwa giza, yawezekana mawazo yako yamepumbaa, umekungaa kwa sababu ya mambo ya ulimwengu ambao unakuchanganya, maneno tunayoyasikia yanayokuchanganya, chuki uliotiwa, maneno ya uchochezi uliotiwa, ulioambukizwa, maneno ya kulaumu uliyoyasikia, maneno ya kunung'unika juu ya Mungu uliyoyasikia. Leo akili yako ipone, uanze upya. Sema leo naenda kuanza upya. Haleluya. Tumeshafungua hapo hapo mwanzo. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umeona hayo maneno? Hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa Mungu. Unaona maneno hayo yanakuchanganya au hayakuchanganya? Kwa hiyo tunamwona Yesu ni neno aliyekuwako kwa Mungu, akatoka kwa Mungu, akaja ulimwenguni, akawa Mungu. Haleluya. Ukiendelea mbele, mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, huyo neno ambaye ni Yesu. Na huyu Yesu alivaa mwili akaja kwetu, akakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu wa Mungu. Mstari wa 14. Kwa hivyo tunamuona neno akatoka kwa Mungu, aliyekuwako kwa Mungu akawa Mungu. Baada ya kuwa Mungu akafanyika mwili, akazaliwa katika mwili, katika uhalisia, na ndiyo maana aliitwa mwana wa Adamu. Yesu anasema mimi ni mwana wa Adamu, kwa sababu alizaliwa katika damu, katika mwili na nyama. Ingawa alikuwa Mungu kamili, aliubeba uungu, lakini akavaa mwili, akajifananisha na binadamu. Aliumwa njaa, alilala milimani ili aweze kuchukua udhaifu wako. Kama angekuja katika sura ya Mungu, katika ukamilifu wa Mungu na ule utakatifu wa Mungu, asingeweza kubeba dhambi zako juu ya mwili wake mpaka aanze kujifananisha au kujilinganisha na ndugu zake. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo pale sura ya kwanza anasema tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Mungu alijifananisha na wanadamu, na ndio maana akasema ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Yesu akasema nitume mimi niende kwa ajili ya ndugu zangu wanaofanana nami, wanateseka, wako ulimwenguni, lakini ni nani atakaye kwenda? Malaika hawakusema twende. Wakina Musa ambao walikuwepo kule mbinguni hawakusema tutarudi tena. Haleluya! Sikiliza huyu mwanadamu ambaye anaitwa Yesu. Yesu alivaa sura ya Mungu. Nimekwambia hivi, kama Yesu angekuja kwenye sura ya Mungu, hakuna mwanadamu ambaye angebaki duniani, wote mungekufa. Ngoja nikwambie, utukufu wa Mungu unaua, utakatifu wa Mungu hausogeleki, nguvu ya Mungu hailinganishwi na chochote wala haikaribiwi. Na ndio maana tuliona mwisho, yeye ni moto ulao. Kama ni moto ulao, hasogeleki, agusiki. Yesu hakuja kwa namna hiyo, alikuja kama mwanadamu aliyevaa uungu, lakini alikuwa Mungu kamili katika ubinadamu wake. Na ndio maana Wayahudi waliomuona walimlinganisha na wale tena, wakasema mama yake ni Mariamu, mume wake ni Yusufu, tena ni mranda mbao. Wanadamu wanapokuona wewe hawamuoni Mungu ndani yako, wanaona mwili wako, lakini ndani yako yuko Mungu. Hata Yesu alipokuja kama Mungu Alifanana na mwanadamu aliyekuwa na mahitaji kama ya kibinadamu. Alitembea kwa miguu. Iko siku wakati majira yake yanakaribia, aliwatuma wanafunzi wake waende Bethfage wakafungue mwanapunda, alafu wamwambie atakayewauliza mnampeleka wapi, waambie mwalimu ana shida naye, Bwana ana haja naye. Akampanda wakati anaingia Yerusalemu, wakaanza kuimba nyimbo, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wakatupa mitende, wakatandika makanga, na punda akapita juu ya kanga za wakina mama wakimwimbia punda. Kumbe wanamwimbia Yesu aliyempanda punda. Haleluya! Inawezekana na wewe Yesu amekupanda. Unapoona unainuliwa au unatukuzwa, unaanza kujiona wewe kama punda aliyekuwa amembeba Yesu. Akasema hata mimi punda nashangiliwa. Kumbe kilichobebwa ndicho chenye thamani. Yesu ni wa thamani aliyebebwa ndani yake. Haleluya. Katika sura ya Mungu, Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Twende kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Ndio nataka sasa nikuchambulie huyu Yesu ni nani. Maana watu wanamhubiri Yesu wa msalabani. Sisi hatuhubiri Yesu wa msalabani. Tunahubiri Mungu mwenye nguvu. Sema Mungu mwenye nguvu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 9, sikiliza zile criteria zinazodhihirisha uungu wa Yesu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mtoto mwanamume, sio mwanaume. Kuna wanaume na mwanamume. Tofautisha kati ya mwanamume na mwanaume. Huyu alikuwa mkamilifu ambaye hakuwa na mawaa wala ila ndani yake, hakuwa na kilema cha namna yoyote, hakuwa na mapungufu ya namna yoyote. Maanake alikuwa Mungu kamili aliyekuwa mwanamume mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake, ambaye asili yake ni Mungu mwenye nguvu, na ndio maana anatawala dunia yote. Na leo watu wanaabudu kila sehemu wakilitaja jina hilo, na tukilitumia jina hilo kila mtu anapona. Milango iliyofungwa inafunguliwa, magereza iliyokufungia yanafunguka, minyororo iliyokamata miguu yako inakatika, kamba za uovu zilizoshikilia maisha yako zinavunjika, umasikini unaaga kwenye maisha yako, kansa inaaga kwenye maisha yako, magonjwa yanahama kwenye maisha yako, ukimwi unasema bye bye. Mungu mwenye nguvu anasema basi huyu Mungu aliye kamili amekuja kunikomba. Wanaume wote wametamkwa, wametajwa, majina yao yameandikwa kwenye vitabu, lakini sio jina la mwanaume huyu anaitwa Yesu. Huyu Yesu ni hatari. Kama ameweza kuwafufua ninyi mliokuwa kuzimu, leo mko hapa mnamshangilia huyu Yesu ni hatari. Sema Yesu ni hatari. Yesu hawezi kulinganishwa na wanasiasa. Alikuja akabadilisha mienendo, tabia na majira yao akayabadilisha, kanuni za ulimwengu akazibadilisha, akasema tunaenda hivi, na wanadamu wote wakatii kama hivyo, kama ulivyotii ukaja hapa. Maana yake Yesu amebadilisha njia zako, amebadilisha mapito yako, amebadilisha mtazamo wako, amebadilisha imani yako, amebadilisha akili zako. Anataka uende kwake yeye kwenye njia iliyonyooka. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba pasipokuwa njia kwa mimi. Yesu ni njia, tena ni mlango wa kuingia kwenye uzima. Huyu mwanaume aliyekuja, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, na maongeo yake hayatakuwa na mwisho, na kiti chake cha enzi hakitaisha, kitaendelea kudumu milele. Tutaisha duniani, bado jina lake litaendelea kutajwa, na mbinguni linatajwa, na malaika wanali. Sikiliza ule mstari unaofuata wa 6. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa nini? Wa milele. Wa nini? Mfalme wa amani. Baba wa milele, wa milele, mfalme wa nini? Na maongeo Hayatakuwa na mwisho. Maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho. Huyo ndio Mungu, ndio sura ya Mungu isiyoisha. Yeye anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuzaliwa. Ile ilikuwa ni njia tu ya kumleta duniani, na ndio maana Yusufu hakutia mimba kwa Bikira Maria. Ni Mungu mwenyewe alisema neno. Ndio maana hapo mwanzo kulikuwako na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo Mungu naye neno alikuwa Mungu. Manake neno likaenda kwenye tumbo la Bikira Mariamu akasema, niko tayari, nimekubali. Wamama mkikubali mimba zitaingia. Msipende kuombewa, nyie kubali neno liingie ndani yenu, litungishe mimba, utasa uondoke. Hiyo ndio imani. Imani sio kuwekewa mikono. Imani sio kupewa machungwa. Nilikuwa nawapa machungwa wakati ule kwa sababu imani zenu zilikuwa chini. Lakini sasa hivi neno linatembea, linaenda kukorofisha ile mirija iliyoziba. Neno linaenda linasema, na ule ukimwi ulioko ndani unasema hii sio nafasi yako. Ondoka wewe takataka. Ondoka wewe kansa. Ondoka wewe uvimbe. Ondoka wewe kichaa. Ondoka. Neno linatamka. Wangapi walinisikia Ijumaa? Nilikuwa nafundisha nguvu ya ulimi. Wangapi walinisikiliza? Nikasema hivi, wachache. Nikasema hivi, ulimwengu unaouona umeendelea, kulitokea na mtu mmoja anaitwa Arnold Toynbee. Huyu Arnold Toynbee akasema kuna kitu kinasema kwenye akili yake kinaitwa mapinduzi. Akatamka akasema, nataka kuona mapinduzi, mapinduzi ya fikra zake. Akatamka mapinduzi juu ya maisha yake. Alipotamka mapinduzi, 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 wale wataalamu wa mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya kilimo, mapinduzi ya sayansi, mapinduzi ya kila kitu, kila neno lilikuwa linakuja kwenye kichwa, mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Yesu hakuwa mwana mageuzi, Yesu alikuwa mwana mapinduzi. Na ndio maana kuanzia hapo tarehe zilibadilishwa. Leo tunahesabu kuanzia toka Yesu amezaliwa mpaka Yesu amekufa, mpaka leo bado tunahesabu kulingana na kalenda ya kuzaliwa kwake Yesu, kufa kwake, mpaka leo tunahesabu. Zamani walikuwa wanahesabu kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka miaka ikaisha. Kwa nini miaka ilianzia mwanzo ikaishia mwisho? Kwa sababu alikuja mwana mapinduzi wa kubadilisha fikra za wanadamu waliokuwa wanaishi chini ya dunia wasiomjua Mungu wa kweli, ili aweze kumfunua Mungu wa kweli, na watu wote wakimwona Mungu kupitia huyo Yesu wabadilishe mitazamo yao, wabadilishe imani zao za jadi, ujinga uliokuwa umebobea kwenye akili zao, wakidhani Mungu ni milima. Mungu sio mtu wa kawaida. Ingawa aliumwa njaa, Wayahudi wakafikiri ni mtu wa kawaida. Hakuwa mtu wa kawaida, alivaa mwili kama wewe ambavyo umezaliwa. Kwa nini leo tunasema tutazaliwa mara ya pili? Kwa nini? Ngoja nikusomee mstari wa 12. Baada ya wao kumkataa kumpokea, ikasema bali wote, mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wana. Umeona, kuna mtoto, kuna mwana. Sema kuna mwana. Wewe ni mwana au ni mtoto? Ngoja mimi nisome, pengine umenikosesha. Biblia inasema bali wote mmekosea, mmesema wana, watoto. Weka tume huyu. Haleluya. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuzaliwa kuwa wana au watoto wa Mungu. Tafsiri sahihi ni wana. Watoto ni watoto, lakini wana ni wale waliozaliwa. Sikiliza, Endelea ule uone mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mungu anazaa wana, hazai watoto. Anazaa nani? Wana. Mstari wa 14. Naye, sikiliza mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili. Neno akafanyika mwili, akaenda kwenye tumbo la Bikira Mariamu akasema mimi nimekuja. Hakukuwepo na hodi, wala hakukuwepo na tambiko, wala malaika hawakushuka wakaanza kusema sasa hodi hodi, tunaingia, fungua sasa mtoto aingie. Neno likaenda. Baada ya Bikira Maria, ukisoma habari za Bikira Maria anapewa taarifa na malaika, akasema watu wote wataniita heri, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wakina mama, Mungu awabariki sana. Ninyi ni wepesi kukubali. Ni kweli sio kweli? Yaani katika viumbe hatari duniani ni wakina mama. Wameimba hapa wimbo, nilikuwa nawatafsiri hapa wakati nahubiri. Hatuogopi, hatuogopi. Mnaogopaga? Anauliza, wamama wanaogopaga? Yaani mwanamke anakutana na mwanaume usiku, anamwambia twende nyumbani. Sawa. Unatakiwa ukubali kama mwanamke anavyokubali, ili Yesu aingie aweze kutawala maisha yako. Hata ugumu wa moyo usimkatalie yeye aitaye. Wakina mama, mimi ndio maana tunawapenda. Tunawapenda kwa sababu ninyi huwa hamkatai. Hamjawahi kufanya makosa. Na kama mungekataa dunia isingekuwepo. Lakini kwa sababu mnakubali, na sisi tunafundishwa hapo kupitia wakina mama hawa, tukubali au tumkubalie Yesu aitaye. Ukikubali Yesu aingie maishani mwako, mimi nakwambia wanaume tutakuwa wengi kanisani. Lakini wanaume wana vichwa vya hatari, vimekaa kama masoma. Ni masoma hamyajui. Ni viazi vinavyoota juu ya mmea mwembamba hivi, na chini inaweka kiazi na juu kinaweka kiazi. Wanaume wanakuwa na vichwa kama masoma. Likianguka linaota, alafu linatengeneza kiazi, alafu linazaa viazi vingine vinatembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Yesu amekuja kukomboa ulimwengu wa mwili, aliyejibadilisha katika sura ya Mungu akawa sura ya mwanadamu. Ndio maana tunasoma hapo mstari wa 14, alifanyika mwili. Sikiliza ule mstari wa 14. Alifanyaje? Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu. Tunauonaje huo utukufu? Alipokuja akakaa kwetu. Anakaaje kwetu? Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neema na kweli, maana yake tunastahilishwa, tunaitwa wana, tunaitwa watoto wa Mungu, tunafanya yote yale ambayo tulikuwa hatuwezi, tunaponywa bure. Ndiyo neema. Amejaa kweli na neema na kweli. Anafundisha ukweli, maana yake uwekwe huru. Biblia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8, mtaifahamu kweli, mstari wa 32, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wapi uhuru unaokaa ili uweze kukubaliana kwamba Yesu alikufanyika mwili akaja akakaa kwako? Ni kufunguliwa fikra, ufahamu wako. Kisha jua kwamba mimi nimeifahamu kweli, maana yake nimewekwa huru. Akili yako iko tayari kupokea. Nimetoa mfano kwamba wakina mama walikubali. Soma habari za Bikira Mariamu alipoletewa ujumbe hakubisha. Tena aliyempelekea ujumbe alikuwa ni Elizabeth, mama yake Yohana. Mume wake, baba yake na Yohana alipinga, anaitwa Zakaria. Akasema, haiwezekanaje hilo jambo? Mke wangu ni tasa, Tumeishi miaka yote hii na mimi nakaribia katika hali ya ukongwe. Mungu akamwambia utakuwa kiziwi, utakuwa bubu, kiziwi, bubu. Akafungwa ulimi wake. Kuna watu hapa ni mabubu, kuna watu hapa ni viziwi, hawasikii kwa sababu hawaamini jinsi ambavyo wanaweza wakazaliwa ndani ya huyu Kristo, wakazaliwa upya mara ya pili katika huyu Kristo, wamegeuka kuwa maviziwi. Mwambie asema. Ukisoma habari za Zekaria, alikaa mpaka Yesu Yohana alipozaliwa. Alipomuona mtoto na akaitwa jina lake Yohana, ndio wakati ule ukatimia, akafunguliwa kinywa chake. Na leo usingoje mpaka Yohana azaliwe mbatizaji. We kubali, kubali. Uko tayari kukubali leo? Uko tayari kukubali ili ububu kutoke? Sikiliza habari njema. Huyu Yesu baada ya kuzaliwa au kufanyika mwili, alikaa kwetu, akaanza kutangaza wale waliokwenda katika bonde la uvuli wa mauti, nuru kuu imewaangazia. Wale wote waliokwenda katika bonde la uvuli wa mauti, nuru kuu imefanyaje? Kwa huyu Yesu alikuja kwenye ulimwengu uliojaa giza, uliokuwa umefunikwa na magonjwa, uliofunikwa na vita, uliofunikwa na njaa, uliofunikwa na mateso. Akaja kumfunua Mungu, akawatoa watu waliokwenda kwenye bonde la uvuli wa mauti, ili nuru kuu iwaangazie, waanze kuwekwa huru, waanze kuona raha nafsini mwao. Nilikuwa nasoma habari ya Isaya sura ya 55. Anasema, naye aonaye kiu na aje anunue bure anywe. Kwa nini ununue kitu kisichokuwa na thamani kwa pesa yako? Leo watu wana kiu ya sigara, watu wana kiu ya madawa ya kulevya, watu wana kiu ya wanawake, watu wana kiu ya pombe, watu wana kiu ya pesa, watu wana kiu ya vitu. Yesu anakuambia, kwa nini uwe na kiu? Kwa nini utumie pesa yako kununua bangi? Kwa nini utumie pesa yako kununua pombe? Leo vilabu vinajengwa, vinawekwa na vimulimuli na taa za thamani na matairi ya thamani. Watu wanakesha huko na asubuhi wanaamkia kanisani, wakati walilala wanacheza mayengo. Ukizaliwa mara ya pili ukaingia ndani ya huyu mwanaume, kiu ulionayo itaisha, njaa ulionayo itaisha. Yesu amejifananisha na vitu. Alipofanyika mwili alikuwa mwanadamu kamili, na ndio maana aliona njaa. Leo ni njaa gani ulionayo? Yesu ni chakula cha uzima. Yesu ni mkate wa uzima. Yesu ni mti wa uzima. Yesu ni maji ya uzima. Chochote kile ambacho kinakusumbua, Yesu huyu yuko tayari kukitosheleza, yuko tayari kuchukua mbadala wa tatizo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alipozaliwa katika mwili, akafanyika mwili, kusudi lake aweze kutupa neema ya kushinda mwili, maana huu mwili una shida. Mwili hata leo ungekula pilau, ni kweli sio kweli? Nenda leo, si mtakuwa na harusi, mtakula makuku, mtakula manyama pale. Ukitoka ukirudi nyumbani hivi unaanza kusema ulikunywa soda tatu, kiu inakushika, unatamani unywe maji. Ukinywa maji, ukiona kajuisi, macho yanakwambia kajuisi ya unataka. Sasa chakula nilichokula cha harusi, lakini nataka ugali wa muhogo, unaweka. Asubuhi tu hujapiga mswaki, unaanza kusikia minyoo inasema, jamani, jana ulikula ugali, sasa kula mkate, kula mayai. Mwili. Yesu naye aliumwa njaa, na ndio maana alipomaliza kufunga siku 40, wakati anashuka alikuwa na mawazo ya chakula. Niliwahi kufundisha nikasema, jaribu lolote linaloangusha mtu Inategemea na waza nini. Na hapo hapo ndipo shetani anapoangalia wazo lilo nalo. Akasema, huyu ana njaa ya chakula huyu. Akamwambia, ehe, mwanaume wewe Yesu, si umeshika mawe ili uyaombee yabadilike kuwa mkate. Sasa kwa amri yangu mimi nakuamuru, badilisha hayo mawe yageuke kuwa mkate ule. Alafu mimi nitakupa ulimwengu wote. Yesu akamwambia imeandikwa. Nataka nikuambie, mwambie shetani imeandikwa. Mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno lenye pumzi ya Mungu litokalo kwenye kinywa cha Mungu lenye uzima. Leo pokea neno lenye uzima ambalo litasababisha matatizo yako yaondoke. Usikubali kufuga matatizo, maana kuna watu wengine wanaona matatizo ni maisha. Matatizo sio maisha. Magonjwa sio maisha, wala sio kawaida. Mungu alipokuumba alikuumba katika ukamilifu. Damu yako ikiwa haina virus, damu yako ikiwa haina bakteria, utumbo wako haukuwa na bakteria wala virus za namna yoyote, pua zako hazikuwa na pumu, wala mapafu yako hayakuwa na pumu. Ulizaliwa ukiwa mkamilifu, damu yako ikiwa safi. Lakini adui akawa ile hatima yako ianze kufupishwa ili kesho yako iharibike. Lakini huyu Yesu amekuja kututengenezea kesho mpya, destiny zetu mpya. Ondoa mawazo ulionayo juu ya maisha unayoishi leo. Umejaa migogoro kwenye akili yako mpaka utumbo unalia, unatamani kufa. Kuna watu wengine hapa anawaza kufa. Wako humu tunao, yuko humu anawaza haya nayo kweli, haya ni kweli. Ugumu wa moyo, akili zake zimetiwa giza. Nataka leo akili zako zitiwe nuru, macho ya moyo wako yatiwe nuru, moyo wako usiwe mgumu. Mungu akupe moyo wa nyama unaosikia ulainike tepe tepe. Ukubali huyu Yesu aingie. Yesu akiingia, ndugu, utaumbiwa moyo mwingine, utapewa roho mpya, na akili yako itakuwa sawa, na mwili wako utarejezwa kama tai. Uko tayari kutoka kwenye hali ya uzee? Maana kizee ni yule asiyeweza kufikiri, ambaye anafikiri kufa, huo ndio uzee. Maana unaweza ukawa kijana lakini unawaza kufa, kumbe umekwisha kuwa mzee. Biblia inasema hivi, akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako, na ujana wako utarejezwa kama. Kwa hiyo utausahau ujana wako, utausahau uzee wako, utarejezwa kama. Nataka Mungu awatengeneze kiasi ambacho watu hawatawaelewa, kama Yesu ambavyo hakueleweka. Alipokuwa amevaa uungu hawakumuelewa, alipojifananisha na mwanadamu hawakumuelewa, alipokuwa na njaa wakasema Mungu gani anayeumwa njaa? Nataka watu waseme, kama umeokoka mbona una njaa? Kama umeokoka mbona unapanga? Yesu alikuwa na makao. Yesu alikuwa na makao wapi? Lakini kuna mahali, ngoja tusome hapa Injili ya Yohana. Twende pale kama mstari wa 40 na ngapi hapo. Kuna watu walimwendea wakasema njoo uone. Na wafike mahali wapaone unapokaa, hata kama una mji wa kukaa. Mungu atakutengenezea mahali pa kukaa hata kama una mji wa kukaa. Wasiudharau wokovu wako, wasiudharau ujana wako. Wewe ni kitu kingine, wewe ni mtu mwingine. Wewe ni fire. Sema mimi ni fire. Sikiliza maneno ya Yohana. Injili hiyo hiyo ya kwanza, sura ya kwanza, mstari wa 26. Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Anasimama katikati yenu msiyemjua. Unaona Yesu hajulikani, haonekani kwa macho, lakini yuko ndani yako. Yuko ule mstari mwingine anasema, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alipokuweko Yohana akibatiza. Mstari wa 29, uone sasa. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yesu alikuwepo kabla ya Yohana Mbatizaji, kabla ya Musa, kabla ya Ibrahimu. Kama unataka nikuthibitishie, yapo kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8, utaona Yesu alikuwepo wakati wa uumbaji. Yeye alikuwa fundi stadi, yeye ndiye aliyemfanya mwanadamu, na ndio maana anasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Maana yake aliyekuja kuvaa sura yetu ni Yesu, na alikuja kukomboa ndugu zake wanaofanana na yeye katika mwili. Alivaa mwili akafanyika mwili, tukauona utukufu wa Mungu. Ndio maana Yesu alipokuja, kila ugonjwa uliokuwa umetawala maisha yao, umetamalaki juu ya maisha ya watu, ulianza kuhama. Kila kifungo ambacho kilikuwa kimeshika maisha ya mtu kilianza kufunguka. Sheria kandamizi zilizokuwa zinatawala wakati ule wa wakina Pilato zilianza kuvunjwa. Yesu alivunja sheria. Ukiokoka unavunja sheria, maana yake unaasi dini ya baba yako, unaasi maagizo yaliyo wanadamu, unaasi mapokeo ya wanadamu, unaasi mienendo na tabia za baba yako. Baba yako akikwambia twende tukaibe, utaenda? Unamwambia la hasha. Akikwambia twende makaburini tukatambike, unamwambia I am sorry. Akwambia nenda kamwage kwenye kaburi la baba yako na mama yako usome dua, unamwambia mimi siendi ngo. Gamba nenda kafanye 40 sijui nini, unamwambia I am sorry, mimi nimekwisha zaliwa mara ya pili, mimi sio mfu. Yesu anasema wananiabudu bure, wananiheshimu bure kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kuanzia sasa moyo wako umwelekee huyu Yesu ambaye ni Mungu. Uache kumwabudu kwa midomo yako na moyo wako umeuweka kwenye mali na vitu vingine. Yesu alikuja kupindua akili za wanadamu, kupindua maagizo yaliyo ya wanadamu. Asubuhi nani aliyesikiliza kile kipindi cha saa 11? Kilikuwa kifupi lakini it was very hot. Ni wachache mlikuwa mmelala, najua. Mnalalaga, mtakuja kulaliwa na blanketi. Ile saa 11 ni wakati wa kusikiliza neno la tafakari linalokuandaa uje kwenye ibada. Ungesikia sasa hivi ungekuwa ulali. Sasa hivi ungekuwa hot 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 hot. Maana ulishaandaliwa. Ulilala. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Hiyo ni kweli, fact hizo sio truth. There is a truth and fact. Fact ni maneno yako ya ukweli, hata kama ni uongo utasema kweli, ndio fact. Kwa Yesu ni truth, kweli yote. Hapa nakupa kweli yote juu ya Mungu huyu aliyekuja kukomboa ulimwengu, anayeponya magonjwa yote. Mstari Zaburi 117 mstari wa 20 nasema, 107 mstari wa 20 nasema, akuponya magonjwa yako, ulituma neno lake naye waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Neno lake linatumwa kwako. Huyu Yesu ambaye alifanyika kuwa mwili ni neno linalofanyika kwako, linakuja kwako kwa ajili ya kukuondolea matatizo ulionayo. Inawezekana umesali na kuswaliwa, umefunga na kufunga, unapepesuka sasa hivi, unatembea kama una kizunguzungu. Acha kufunga, jenga kwanza huu mwili. Ukiwa na nguvu funga, kama huna nguvu acha kufunga. Sikiliza mstari wa 30. Huyu ndiye niliyenena habari zake kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwako kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akikaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia. Alikuwa amesimama pamoja na wanafunzi wawili. Ukiendelea mbele, Mstari wa 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita nalikuona chini ya mtini. Chini ya mtini nalikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Yesu anaanza kufunua utukufu wa Mungu kupitia neno. Anamuona Nathanaeli, Myahudi kweli kweli, Mwisraeli wa kweli kweli, ambaye ndani yake hakuna hila. Akasema, nalikuona ukiwa umeketi kwenye mti. Akasema, waamini kwa sababu nalikuona kwenye mti? Utaamini. Ukiamini leo, ukiamini habari za huyu Yesu, utaona mambo makubwa. Utaona mambo. Ngoja nirudie hapo kamstari. Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwako chini ya mtini nalikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Huyo ndio Mungu anaitwa Yesu. Sasa tunabishana na watu fulani, wanasema Yesu anawezaje kuwa Mungu? Tumesoma habari za Injili ya Yohana. Inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Ukisoma mstari wa 5 anasema, wa 4 na wa 5, hakufanyika kitu chochote kile kilichofanyika isipokuwa kwa yeye. Vitu vyote vimeumbwa kwa ajili ya Yesu ambaye ni mwanadamu, sio mtu, ni mwanadamu. Yesu hakuwa mtu. Yesu alikuwa mwana wa Adamu kwa sababu alizaliwa katika tumbo la binadamu. Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hivyo kitu chochote kilichoumbwa, hata wewe uliumbwa ndani yake na uliumbwa kwa sababu yake. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya Mungu. Mungu hakuwepo kwa ajili yetu, bali alitufanya sisi tuweze kuwepo kwa ajili yake. Tunaishi kwa ajili yake, na ndio maana nataka tu aishi ndani ya. Anasema mtakuwa wanangu na mimi nitakuwa Mungu wao, tena nitakaa ndani yao niweze kuwaongoza na kuwatawala katika sheria zangu. Uko tayari kuongozwa na huyu Mungu aliyekuja katika mwili? Uko tayari akuongoze katika sheria zake ili mema yaanze kukujia kwenye maisha yako? Kuna vitu ambavyo umevichelewesha wewe kwa sababu ya kutomwamini huyu Yesu aliyevaa mwili. Unaamini dini ya miungu ya baba yako, unaamini dini ambayo ni maagizo na maelekezo ya wanadamu. Kama uko tayari kumwamini huyu Yesu, mpendwa, vitu vyako vilivyochelewa vitawaishwa. Vitu vyako vilivyocheleweshwa havitazuiwa tena. Yawezekana umeibiwa ufahamu, yawezekana umefungwa ufahamu wako. Ninapohubiri habari za huyu Yesu unapata ufunguo. Na leo nataka niwashe hapa ufunguke leo. Nataka maombi nitakayoyaomba ufunguke leo. Sio uanze kuandikiwa matela matela kabisa lemala dakaya Shughuli nyingi. Keep time. Fanya kazi. Tembea kama mzungu. Naangalia muda. Ndio maana watu wananunua saa. Hawanunui saa kama urembo. Saa sio urembo. Kuna watu wanavaa kama urembo, ananing'iniza hivi mkono. Saa. Mungu ni Mungu wa wakati. Mungu ni Mungu wa majira. Ndio maana walitengeneza saa. Inasema hiyo saa imebeba nini kwa ajili yako. Ndani ya kila jambo kuna wakati, kuna wakati, kuna majira. Ndani ya nyakati kuna kusudi. Kwa hivyo hizo nyakati ambazo Mungu amekupa kuishi na hayo unayofundishwa leo yamebeba kitu kwa ajili yako, yamebeba jambo kwa ajili yako. Kama uko tayari kumbeba Yesu leo, mimi nataka kuambia utaishi maisha ya kushangaza. Utaishi maisha ya kushangaza. Na ndio maana mwaka huu ni mwaka wa kushangaza. Vitu ambavyo tunavisikia duniani hatujawahi kuvisikia. Sijawahi kuona kampeni zilizofanyika Tanzania kwa mara ya kwanza mimi toka nimezaliwa. Mtu anatukana juu ya jukwaa hajapigwa risasi. Sijawahi kuona. Ni mwaka wa kufanyaje? Mtu anatukana mpaka anadhalilisha. Watu wanasema puuza tu, mwacha aongee. Unazidi kuwa mvumilivu. Uvumilivu ni wa kimungu. Hii ni tunda la Roho kabisa, huu mwaka wa kushangaza. Na Yesu alivumilia mpaka akakukomboa wewe. Ujue huo ni uvumilivu wa hali ya juu. Watu hapa hamwezi kuvumiliana hata. Humu ndani mtu unamdai tu shilingi 20,000. Jicho linakutoka, povu linatoka, unazunguka nyumba ya pili, huyu mpendwa tena anaimba pale, namdai shilingi 20,000 yangu. Unaenda nyumba ya pili, huyu jirani. Mwanadamu akili yake ni kama boga. Boga ukilitoboa linaoza haraka. Usipolitoboa ukaliweka tu msituni litakaa hapo hapo bichi hivyo hivyo, lakini litoboe. Baada ya muda utaanza kuona linaoza, mbegu baadaye zinaota. Usiwe na kichwa cha boga kilichotobolewa. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, wewe uliyeumba mbingu na nchi, umetupa nafasi na kibali tuje hemani mwako kulitukuza jina lako, kukuabudu wewe, kuyaacha mambo yote, kusahau mambo yote, huzuni, magonjwa tuliyoyaishi, mateso tuliyoyapitia, misiba tuliyokutana nayo, kelele tulizokutana nazo kwenye maisha. Siku ya leo ni siku yako Bwana ya kutawala maisha yetu, kutawala mioyo, kutawala akili, kutawala ufahamu. Wewe uliye mkombozi wa ulimwengu katika mwili ulifanyika ukavaa mwili, ukaja ukakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wako. Wewe uliye mfalme wa amani, mfalme mwenye nguvu, mwenye enzi yote, mtawala wa viumbe vyote, siku ya leo ni siku yako ya kubadilisha mioyo, fikra, mawazo na kila kinachojiinua, kinachoweza kujiinua juu ya elimu yako Mungu, na kutiisha kila fikra zilizo kinyume na wewe. Mchana huu mwema ninakusihi Yesu, wewe uliyezaliwa katika tumbo la Mariamu na ukaja duniani kwa ajili ya kuchukua dhambi, magonjwa na kila udhaifu, maana neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Mwenyewe uliuchukua udhaifu wetu na ukayaponya magonjwa yetu yote. Kuanzia sasa, chukua kila gonjwa lililoko ndani ya mwili huu, chukua udhaifu na kuutoa udhaifu wao wote katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume na kila maonevu yaliyoshikilia maisha yako. Nasimama kinyume na kila huzuni iliyo juu yako. Nasimama kinyume na kila fikra inayopingana na Kristo. Nasimama kinyume na magonjwa ambayo yamekuhusuru. Nasimama kinyume na kila laana iliyotamkwa. Nasimama kinyume na kila maneno mabaya yaliyokusudiwa juu yako yakupate. Nasimama kinyume na ajali iliyokusudiwa. Nasimama kinyume na kila mitego ya yule adui.
Nasimama kinyume na manuizo ya wachawi, nasimama kinyume na mafundo na maneno ya kichawi yaliyonuiziwa, yaliyotamkwa, yaliyonenwa kukupiga kama mishale. Leo ninang'oa kila mishale uliorushiwa, nang'oa kila mshale, nang'oa kila mshale uliorushiwa juu yako, ninang'oa magonjwa yaliyoko ndani yako. Sasa ni wakati wa Bwana kuanza kushughulikia kila udhaifu, kila magonjwa. Anza kushughulikia kila magonjwa, kila udhaifu, kila mtego, kila kifungo, toka kwa jina la Yesu. Naamuru kila pepo popote pale aliposhikilia, naamuru kila gonjwa mahali popote lililoshikilia, naamuru mikasa, mabalaa, naamuru kila mahali kwa jina la Yesu, mahali popote ambako magonjwa yameshikilia, ambako udhaifu umeshikilia, mwenyewe uliutoa udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwako tulipona. Kila gonjwa lililoko ndani yako, kila pepo lililoshikilia maisha yako, kila kovu lililoambatana na mwili wako liachie, maana Bwana wa ulimwengu anayeitwa Jehova Rafa yuko mahali hapa kuponya, kufungua vifungo, maana alikuja ili aweze kufungua waliofungwa. Kila kifungo kiachie, kila gonjwa liachie, kila msiba ukuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba ili huyu Yesu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu aje ndani yako, aanze kutawala mwili wako, atawale akili yako, atawale mawazo yako, atawale njia zako, atawale misimamo, atawale elimu yako, atawale biashara yako, atawale maisha yako, atawale watoto wako, atawale ndoa yako, atawale kila kilichoko ndani yako. Leo ni jiwe achie. Wewe jiwe kula pembeni, shuka uanze kusaga tikitiki matatizo ambayo watu wameyaishi, shida ambazo watu wameishi, magonjwa ambayo watu wameishi, mikasa na balaa walizoishi, majali, vifo na misiba walioishi. Wewe ulikufa alafu ukafufuka, ukatuweka hai sisi tuliokuwa tumekufa. Nenda kwa ajili ya utukufu wako. Omba, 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 Bwana akutembelee sasa. Watu wako waliopotea, vitu vyako vilivyopotea, maisha yako yaliyocheleweshwa. Unaishi maisha ya uchache, unaishi maisha ya kuchelewa, kuchoka kusikokuwa na sababu, magonjwa yasiyokuwa na sababu, maradhi ambayo yamekupiga, laana ambazo zinapiga kelele, majina mabaya unayoitwa, maisha mabaya unayoishi, unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Leo natangaza, utaishi maisha ambayo sio yako, utaishi jina ambalo sio la kwako, utakula chakula ambacho sio cha kwako, utatembea maisha ambayo sio yako, utaishi. Natangaza leo ni wakati wa Bwana kutembea watu wako. Bwana tembelea watu hawa, Bwana tembelea watu hawa, Bwana tembelea watu hawa, Bwana tembelea watu hawa, Bwana tembelea watu hawa. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana gusa maisha ya watu hawa, gusa kuanzia kwenye nyayo za miguu, tembea mpaka kwenye utosi. Gusa, gusa, gusa. Bwana Yesu uliyekuja kukomboa uzima, kuleta uzima, uzima utembee. Nguvu ya Kristo ianze kudhihirika sasa. Moto ulao uanze kutenda, ule kansa, ule kifafa, ule magonjwa ya kuambukiza, ule magonjwa ya kurithi. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tembea sasa, gusa maisha ya watu, wafungue waliofungwa, walio mashimoni watoke, walio makaburini watoke. Chomoka, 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 chomoka! Ewe pepo, ewe pepo, we majini, toka we jini la kuzimu, toka jini la baharini, chomoka, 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 chomoka. Sema bye bye, sema bye bye, sema bye bye, sema bye bye. Kifafa kiondoke, kansa iondoke, ugonjwa wa titi uondoke, kansa ya ziwa iondoke, Shika mapepo ya kurogezewa ya kuachie, mikosi kuachie, laana zikuachie, nguvu ya dhambi ishindwe, nguvu ya kaburi ishindwe, nguvu ya mauti ishindwe. Uzima, natamka uzima juu yako, natamka uzima juu yako, natamka uzima katika jina la Yesu. Uzima itembee, nguvu ya uzima itembee, nguvu ya uzima itembee. Sema, Bwana Yesu, ulikuja ili niwe na uzima, kisha niwe na utele. Roho ya kuchoka, kupiga miayo, kusinzia sinzia, kuishiwa nguvu, kukosa akili, kutokumbuka, kulalalala, uvivu, leo utoke. Moyo mgumu uchomoke. Akili mbaya za kupinga, za kukataa, za kutokuamini, jina la Yesu leo chomoka. Bwana Yesu, niumbie moyo uingie, uzima uingie, mikosi niachie, balaa na ajali zishindwe, kifo na misiba viniachie, mauti isinenwe juu yangu, mimi ni mzima, maana Yesu alikuja kuleta uzima. Amen.